Mechi ya wikendi hii ndio ambayo inaweza kutoa mwelekeo kwamba kuna matumaini ya kusonga mbele au kuna matumaini ya kubakia katika nafasi hii ya makundi.
Mm.
Na ndio maana sasa hivi hata Ally Kamwe hazungumzi sana.
Eh.
Unajua shida ni nini?
Ah.
Eh? Jamani, kwanza habari za asubuhi.
Kumekucha vizuri.
Kwema kabisa.
Wewe endelea tu kama ulivyoanza, anzia tu hapo hapo.
Ndio.
Shida bwana, unajua katika maisha
Yes.
Yes.
wanakwambia kila kitu ni hesabu.
Ndio.
Na maisha yetu asilimia kubwa hesabu ndio inaweza kucontrol maisha yetu.
Kabisa.
Okay.
Tukianza saa, muda. Swala la saa, hapo tunaangalia namba. Lazima upige hesabu zako vizuri. Lakini kingine ni katika kalenda. Hiyo na yenyewe pia ni nini? Ni hesabu.
Ndio.
Na hata katika kilimo pia kinahitaji hesabu. Wakulima sasa hizi wana hesabu zao bwana, kwamba ndio muda wa kupanda, mvua zishanyesha.
Kabisa. Kabisa.
Wafanyabiashara sasa hizi wale ambao wanafahamu wana hesabu zao kwamba sasa hizi ni kipindi ambacho wasafiri wengi wanasafiri.
Ndio.
Kwa hiyo nauli ndio maana unaona zinaongezeka.
Ndio.
Sasa hata pia kwa Yanga hesabu zilihitajika mapema.
Ah.
Ah.
Ulikuwa hujanielewa.
Hapo sawa.
Ndio hivyo.
Ulianzia mbali sana, kona zilikuwa nyingi. Basi Shalom.
Basi ndio hivyo.
Kwanza by the way nikwambie tu Lugono, ule wimbo wala haufi. Nyie waandishi wa habari si mnasemaga taarifa hii haifi inakufa.
Wale wa
Ule wimbo haufi ule.
Wimbo gani?
Utakuwa tu na matumizi sehemu
Ule
yes.
nyingine.
wa Tablele.
Yaani ambacho Nana, si uliangalia wakati tuelekea kwenye mechi dhidi ya Ahly.
Tabulele.
Ah, bwana we, ule wimbo haufi bwana.
Kwani shida ni nini kwenye ule wimbo?
Shida
Wimbo si umetoka?
kilichopo ni kwamba zile kelele za Yanga saizi zipo kuelekea mechi na Medeama.
Ni kweli. Ndio maana nakwambia shida ni kwamba Yanga wanaangalia hesabu zao walizopiga mapema zimekuwa ngumu.
Hesabu ngumu. Zimekuwa ngumu.
Na kusisitiza kwamba wimbo haufi.
Wimbo hauwezi ukafa. Si walishaingia studio.
Nashukuru sana.
Serikali yaipongeza Twiga Stars. Hili ni Habari Leo limeandika, lakini limeandika pia Gamondi apania rekodi mpya ligi ya mabingwa, na Majira hili limeandika Yanga ya wafariji wahanga wa mafuriko huko Hanang kuwakabili Medeama kwa uchungu na kuomboleza kwa dakika moja. Ni Majira hili ambalo tumehitimisha nalo. Bwana, nimeona klabu ya Yanga wamefanya jambo zuri la hekima, jambo la kiungwana, jambo la Kitanzania, jambo la kimwananchi kabisa, la kwenda kufanya chochote pale Hanang.
Naam. Pale hana.
Ehe.
Yeah, ni jambo ambalo ni zuri.
Sijaona timu nyingine yoyote. Kuna au tuendelee kupeana muda?
Wewe tu ndio hujaona.
Kweli, hata mimi nakubali.
Mimi sijaona, ndio maana nimesema sijaona. Mimi umeona?
Tuwe na mashaka jamani na vyanzo vya habari vya Brown.
Jamani, jana pia hapa niliwaambia kwamba Simba wao wametoa msaada, lakini Yanga pia nao wametoa msaada.
Ah. Jamani.
Sasa wewe vipi?
Mimi nimesema sijaona jamani. Hivi kosa langu ni kutokuona?
Wewe unafuatilia nini?
Asa
Hata iliyolaba yenyewe isikilizi.
Kweli?
jamani. Hivi mnanielewa mimi?
Hata Nana pia umsikilizi.
Kweli.
Mmeamua kunishukia.
Tunakushikia tena vikali kabisa.
Maana yake mimi nilivyosema sijaona club nyingine, ilitakiwa nyinyi mnitajie hizo klabu mlizoona. Msio mnanitesa mwenzenu jamani.
Sawa, hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Hivi Binas na wewe Binas.
Basi tulia uambiwe.
Unajua shida ya Brown, wewe ulikuwa unataka tu Simba.
Asante.
Kwa hiyo sisi tumeshtuka mapema.
Kweli. Hivi inaweza ikawa ina maana hiyo?
Kwa ufupi ni kwamba ni kweli ni jambo zuri ambalo Yanga wamelifanya kwa sababu nje ya michezo lakini pia kuna swala la kiutu, kuwa karibu na jamii.
Ndio. Ndio.
Wameonyesha ni jinsi gani kwamba na wenyewe pia wameguswa.
Kabisa.
Lakini ukiacha jambo ambalo wamefanya Yanga, klabu ya Simba walikuwa wa kwanza kupitia makamu wao wa rais waliweza kumkabidhi baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa viende kule Hanang, waziri wa michezo, utamaduni, sanaa, Dr. Ndumbaro. Kwa hiyo ni jambo
Hivi vya kwao viliwekwa thamani yake, Shalom?
na
Thamani ya vitu walivyovitoa Simba viliwekwa wazi?
hapana, lakini vitu vingi
Mbona Yanga sasa niliona wameweka wazi?
inategemeana tu.
Kuto kuweka wazi ndio maana mimi kuto sikuona.
Aya bwana, lakini Simba na yenyewe pia alitoa vitu vingi ikiwemo mahitaji maalum like sukari na vitu vingine, lakini pia hata Yanga na wenyewe pia wameenda kuguswa katika hilo.
Yes.
Na sio Yanga tu, ukiangalia hata saizi wanasema hata wasanii pia wajitokeze kama wana uwezo wa kulishika hilo swala na kwenda kwa kutoa.
Wasanii mpaka waambiwe.
Unaona?
B2K vipi?
Msanii wa kwanza alikuwepo Romy Jones alitoa, alisema kwamba anachangisha, anaenda.
Wasanii jana nimewaona. Of course.
Kwa hiyo na wengine pia kama wanaweza wakajiunga wakaenda na Basata na yenyewe pia ikasema itawashika mkono itawapeleka kabisa kule.
Tuna wale wasanii ambao ni A-list.
Ndo sasa hapo wasikia Shalom.
Naam.
Wale wasanii ambao ni A-list.
Kwa sababu wao mpaka waambiwe, yani kwamba wasanii ambao mnataka sisi baraza tupo nyuma yenu.
Man serious?
Yani ile la wasanii sisi tumepiga sana kelele, ndo nafikiri kuna mahara ndipo ambapo wameamka, lakini ingekuwa ni issue ya kisiasa, wasanii ndo huwa wanakuwa wa kwanza.
Kuna shida sehemu ipo bana.
Sio kwa nini yani. Shalom shalom.
Naam.
Bwana, leo chimboni kunani mzee wangu?